Moja nitakayoenda nitakutana naye. Sio kwake tu, hii neema imewavusha wengi. Wako wengi Mungu amewapitisha kwenye mikono yetu, watu ambao pengine ilikuwa haiwezekani. Bwana asifiwe. Lakini kwa kupitia neema, siwezi kusahau wakati mmoja tumeenda hospitali ya Seketule tukiwa na mambo mengine, tukamkuta mama mmoja wa Kisabato, alikuwa mama mchungaji, anaumwa kansa, hafai. Wakija wale watumishi wa Kisabato wanamuombea, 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 halafu wanaanza kumwambia kiri ya kwamba wewe umepona. Wanaanza na kumfanyisha mazoezi ya kwamba tembea. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia wakati wake wa kuwa hapa duniani umekwisha. Tukasema sasa tunafanyaje? Hatumjui, ni mama mchungaji na ni Msabato. Tukafanya kuvizia. Wamekuja wamefanya mambo yao na wamemwaminisha kama ambavyo tu ilivyo sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Duniani tunapita, na wakati wako wa kukaa hapa ukifika, kuna makao mengine. Tukavizia, tulivyoona wameondoka, tukaenda na injili yetu ngumu wanaita. Kwa anaitwa nani? Margaret. Tukamwambia Margaret, hauponi. Wewe mwenyewe si unaona mpaka unanuka, hakuna hata mtu anataka kukukaribia, mwili wako umeoza. Wanaokuambia umepona wanakudanganya, hauponi kutoka hapa. Bwana asifiwe. Kubali. Ukikubali, utakapoondoka hapa utavikwa mwili mpya. Kubali ya kwamba mwisho wa maisha ya hapa umefika, na mwisho wa maisha ya hapa unapofika unakuwa mwanzo wa maisha mengine. Ukikubali sasa, huu mwili uliooza utaachana nao na utavikwa mwili mpya. Ilikuwa kazi ngumu, alikuwa mama mchungaji wa Kisabato, lakini kwa neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu, yule mama akanyosha mikono akasema nimekubali. Tukamwongoza sala ya toba, tukaondoka. Tukiwa kwenye maombi usiku, Roho Mtakatifu anatuambia ya kwamba yule mama amekwisha ondoka na hii neema imemvusha. Bwana asifiwe. Hii ndio faida ya msalaba. Hii ndio faida ya msalaba. Tusidanganyike ya kwamba faida ya msalaba tuwe na magari, tuwe na nyumba, tuwe na pesa. Faida ya msalaba ni kuupokea uzima wa milele. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo kazi ya msalaba. Watu ambao hawakuwa na tumaini kama sisi, kama wazazi wetu, hey, kupitia hii kazi wanaingia mbinguni. Hata hawakuwahi kumwabudu Mungu hapa duniani, kupitia hii kazi ya msalaba wanakwenda mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa ratiba yetu tena na semina yetu inayoendelea. Bwana sifiwe. Tuko na watumishi wa Mungu wa Promover TV wakiongozwa na Jacktan Msafiri na timu yake, wakitenda kazi pamoja ili neema hii iendelee kuwafikia wengi, ili hii nguvu ya msalaba iendelee kuwaongoza na kuwaokoa wengi. Bwana sifiwe. Maana tunajua tunaupokea wokovu katika kuisikia kweli, na hii kweli inapofikia watu wengi, liko jambo linafanyika. Jacktan, waweza tu kuwasalimia watu wa Mungu. Si kama tunamfahamu, anaitwa Jacktan, anafanya kazi na TV ya mtandaoni inaitwa Promover TV, na tumekuwa tukitenda kazi pamoja.
Amen. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu. Nyumbani kwa Mungu kuna utumishi wa namna nyingi. Utumishi wao ni mkubwa sana. Na tunajua pasipo shaka iko taji kubwa kwa ajili yao. Amen. Tunaendelea na semina. Kama nilivyosema, sitakuwa na mambo mengi muda huu, maana tayari tumesikia mengi. Lakini tukiwa kwenye majira haya haya ya kuazimisha kifo, mateso na kufufuka kwa Kristo, yako mambo tunaendelea kujifunza. Bwana asifiwe. Uko ufahamu tunaendelea kuupokea utakaotusaidia na kutuimarisha katika safari yetu ya wokovu. Na tulianza siku ya kwanza tukilitazama kusudi lililompeleka Kristo msalabani, kusudi lililomfanya aache mbingu, aache enzi na mamlaka, auache utukufu wake, akubali kufanyika mwanadamu kwa mfano na namna ile ile ambayo mimi na wewe tunaishi leo. Akazaliwa na mwanamke, akalelewa kama watoto wote wanavyolelewa, akiwa anaelekea kulikamilisha kusudi, na majira yalipofika ya kulitimiliza kusudi lake, akalitimiliza kupitia mateso ya msalaba. Tulitazama hilo kusudi ya kwamba ni nini alikuwa akikitafuta, kwa nini aipite njia hiyo, kwa nini auendee msalaba, kwa nini aikubali dhihaka na mateso, kwa nini awe radhi kujitoa, kwa nini akubali kudhalilishwa na mwanadamu aliyemuumba yeye mwenyewe. Nilikupa mfano, amesimamishwa mbele ya Pilato. Pilato akiwa amekaa kwenye kiti chake cha utawala wa kidunia tu, halafu anamuuliza kwa kumkejeli, je, wewe kweli ndiwe mfalme wa Israeli, wa Wayahudi? Anamuuliza kwa kumkejeli, kwa sababu anayemuuliza yuko mbele yake na ni mtuhumiwa. Ingekuwa leo ingekuwa amefungwa pingu. Bwana sifiwe. Anatuhumiwa na watu wake aliokuja kwa ajili ya kuwaokoa Wayahudi wenyewe ndio wanaopiga kelele ya kwamba huyu mtu hafai na asulubiwe. Maana neno la Mungu linasema alikuja na walio wake hawakumpokea. Hawakumpokea. Walio watu wake hawakumpokea. Ndio wanaomwambia Pilato ya kwamba huyu hata kama wewe huoni hatia kwake, sisi tuna hatia na adhabu yake tunataka asulubiwe. Unaweza kupata picha ilikuwa ya namna gani hiyo kwake, akiwa ni Mungu, sio mwanadamu, sio nabii, sio malaika, akiwa ni Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, mwenye uwezo wote usio na ukomo, anayeweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Leo yuko mbele ya Pilato kama mtuhumiwa, na adhabu yake auendee msalaba, na wanaomwadhibu na kutoa hukumu ni watu wake aliokuja kuwafia. Bwana asifiwe. Nilisema kama ambavyo adui amegeuza kusudi hili, amegeuza ukweli huu, hakupitia mateso haya ili tuwe matajiri. Maana injili ya msalaba imegeuzwa, injili ya kweli haizungumzwi. Imekuwa ukienda mahala ni kwa sababu nabii anakutabiria na anachokutabiria upate pesa, upate kufanikiwa. Hakwenda msalabani ili tujenge nyumba. Nilisema hivi, nyumba zilikuwepo kabla ya Kristo kwenda msalabani. Bwana asifiwe.
Watu walikuwa na pesa kabla ya Yesu kwenda msalabani. Wapo kina Suleiman, wapo kina Ibrahim, wapo kina Daudi. Hii isingekuwa sababu ya kumpeleka msalabani. Kama alienda msalabani kwa namna hii ngumu, liko jambo ambalo lisingeweza kupatikana pasipo kupitia msalaba. Pesa hata shetani anawapa watu wake. Bwana sifiwe. Pesa hata ukikaa kwa elimu yako ulio nayo unaweza tu kuanzisha biashara na ukapata pesa. Hii isingeweza kuwa sababu ya kumpeleka msalabani. Ikiwa aliuendea msalabani, alienda kwa sababu liko jambo lisingeweza kufanikiwa kutokana na mambo mengine yote isipokuwa kuendea msalaba. Alikuwa akitaka tupokee uzima wa milele. Na tunajua kinachotukosesha uzima wa milele ni dhambi. Dhambi ikaondolewa, unaishi milele. Bwana sifiwe. Alienda kushughulikia dhambi ambayo haiwezi kuondolewa na pesa. Alienda kushughulikia dhambi ambayo haiwezi kuondolewa na mwanadamu. Ilibidi tu mmoja atolewe awe dhabihu na fidia kwa ajili ya wengi ili tuweze kupokea utakatifu. Ni kwa sababu hiyo alienda msalabani. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu hiyo. Kwa hivyo injili tulionayo ni injili inayotuelekeza kuondokana na dhambi ili tupokee uzima wa milele. Injili ya msalaba inatuelekeza kwenye utakatifu ili tuurithi uzima wa milele. Injili ya msalaba inatuelekeza kuponya roho zetu ili tupokee uzima wa milele. Injili ya msalaba kwa wanaopotea ni fumbo na imesitirika, lakini kwetu ni ufunuo wa Mungu uliobeba uweza wa kiungu wa kutusaidia na kutuwezesha tuwe watu ambao Mungu ametukusudia tuwe. Na matokeo ya hii kazi ya msalaba tulisema ni kuipokea neema. Bwana sifiwe. Na tukakumbushana ya kwamba neema ni nini? Neema ni uweza wa Mungu unaotenda kazi kwetu ili yale ambayo ilikuwa hayawezekani kupitia neema yawezekane. Bwana sifiwe. Hebu tufungue tu hii Injili ya Yohana, kwa Injili ya Paulo, kitabu cha Warumi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 7. Neema ni uweza wa Mungu unaotuwezesha, unaotusaidia kuyatenda yale ambayo tusingeweza kuyafanya. Warumi sura ya 7. Mtumishi wa Mungu, soma kuanzia mstari wa 14. Endelea kueleza nini maana ya neema.
Warumi sura ya 7 mstari kuanzia wa 14, neno la Mungu linasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni.
Bwana asifiwe. Anasema tunajua ya kwamba Torati, na Torati ni nini? Torati ni neno la Mungu. Torati ni maagizo ya Mungu. Torati ni maelekezo ya Mungu. Anasema haya maelekezo ya Mungu yametoka wapi? Mbinguni. Asili yake ni ya rohoni. Bwana asifiwe.
Neno la Mungu na sheria ya Mungu asili yake imetoka wapi? Mbinguni. Ni ya rohoni.
Bali mimi ni mtu wa mwilini,
Anasema sheria na neno la Mungu ambalo nimepewa limetoka wapi? Mbinguni, asili yake ni rohoni. Bali mimi, wewe na mimi sasa, na Paulo anasema mimi ni mtu wa mwilini.
nimeuzwa chini ya dhambi.
Anasema ameuzwa chini ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini ni yule anafata matendo ya mwili. Na matendo ya mwili si Biblia imetupa kuyajua ni nini? Ulevi, uasherati, tamaa mbaya, ufisadi, uongo, masengenyo, faraka, wivu na mengine mengi yanayofanana na hayo. Anasema yeye ni mtu wa mambo hayo. Mtu wa masengenyo, mtu wa wivu, mtu wa ufisadi, mtu wa uasherati, mtu wa uzinzi, mtu asiyefaa, mtu mwenye matukano. Yeye ndio mtu, yeye ndio hapo sasa. Halafu amepewa nini? Torati, amepewa maelekezo ya Mungu. Anasema hivi, maelekezo haya asili yake ni rohoni, lakini mimi asili yangu ni mwilini. Vitu viwili tofauti.
Anasema nimeuzwa chini ya
Anasema nimeuzwa chini ya dhambi, kwa sababu ukiwa mtu wa mwilini wewe ni mtu mdhambi. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
maana sijui nifanyalo,
Anasema hajui afanyalo,
kwa sababu lile nilipendalo
lile alipendalo halitendi,
silitendi, bali lile
lile analolichukia. Hapendi kabisa kuiba huyu, ndio analolitenda.
ndilo ninalo.
Au haya mambo hayatukuti sisi? Bwana asifiwe. Ya kwamba lile unalotamani kulifanya lililo jema, ambalo ndio maagizo ya Mungu, unatamani nikipata hela yangu lazima nitoe fungu la 10. Unatamani, si ndio? Siku ukipata hela halafu ukaangalia mahitaji ulio nayo, utasema Mungu hata wewe unajua haitoshi. Na usipotoa ikija kuisha unasema kwa nini sikutoa? Lile ulilokuwa unatamani kulifanya umeshindwa. Bwana sifiwe. Unatamani kuishi utakatifu kabisa, ndio kiu yako na ndivyo ilivyo. Na hata unamuomba Mungu, natamani, sitaki dhambi, sitaki masengenyo, sitaki maneno. Lakini dakika moja tu unajikuta unayafanya yale usiyoyataka. Na ukigundua umeyafanya, waweza kwenda kwa machozi. Kwa nini nimefanya? Au sisi hatufiki hapo? Bwana sifiwe. Anaendelea kusema, lile ninalotaka kulifanya ninajikuta silitendi, na lile nisilolipenda. Haupendi kabisa kuitwa mzinzi. Kwanza umeokoka, watu wote wanakujua umeokoka. Bwana asifiwe. Ni mambo machafu kutajwa kwako, lakini unajikuta tu, na hata unaenda mbele za Mungu ukilia, unamwambia Mungu, hata haya mambo siyapendi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hebu endelea hapo.
Lakini kama nikitenda lile
Anasema sasa kama kuna mambo kadha wa kadha mbele yangu, yapo ninayotamani kuyatenda na mengine sitaki kuyatenda, halafu ninajikuta ninafanya lile nisilotaka kulitenda.
anasema lakini kama nikitenda lile
Kama nikitenda lile nisilolitaka,
naikiri ile sheria.
na ikiri ile sheria ya kwamba ni njema, ya kwamba unalikiri neno la Mungu linalokuzuia usifanye dhambi, Unayakiri maagizo ya Mungu yanayokuzuia usiseme uongo ya kwamba ni mema, kwa sababu moyo wako umeyachagua. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayeyatenda haya, bali ni ile dhambi ikaayo wapi? Ndani yangu. Hiyo dhambi ndio inamuamlia. Uwezo wake wa kuamua hauna nguvu. Anapoamua atende vema, anakutana na nguvu nyingine kubwa inayomwelekeza kutenda asilolitaka. Kwa maana najua, tunajua, anajua. Paulo anasema najua ndani yangu mimi, yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwamba unatamani kumpendeza Mungu, unatamani kumwishia Mungu, unatamani kufuata maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Halafu unajikuta unafanya kinyume na unayoyatamani.
Anasema mstari wa 20, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu niliyetenda, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Yes. Ndani yake. Haleluya. Maana yake ndani yake liko shina la uharibifu. Ndani yake iko dhambi. Haijalishi anatamanije kutenda mema, lakini kwa sababu ndani yake kuna uharibifu wenye nguvu, anajikuta tu akiufuata huo uharibifu. Sio kwa sababu ametaka, ni kwa sababu anakuwa remoted. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ndani inamremote bila yeye kutaka, inampeleka asikotaka. Kama tu wewe ambavyo inaweza kukutokea ya kwamba kuna nguvu inakupeleka usikotaka kwenda, lakini kwa sababu imekuzidi uwezo inabidi uifuate.
Mstari wa 22 anasema, mstari wa 21, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali, inayopiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema ole wangu, maana nimetambua ndani yangu ziko sheria mbili. Bwana asifiwe. Iko sheria ya dhambi iletayo mauti, lakini iko na sheria ya Mungu. Lakini akagundua hana uwezo wa kusimama na ile sheria ya Mungu inayoleta uzima. Hana uwezo wa kulifuata neno la Mungu linalompa uzima. Hana nguvu, nguvu zake ni ndogo. Na sheria yenye nguvu ndani yake ni ile sheria ya dhambi. Bwana asifiwe. Sheria inayoongoza maisha yake ni ile sheria ya nini? Ya dhambi. Anasemaje Paulo? Ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Endelea.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akapata suluhu akiwa katika mahangaiko yale ya kwamba mbona kila nikifanya hivi, nikitaka kufanya hivi, najikuta nafanya jambo lisilofaa. Anasema ole wangu, maana anajua ya kwamba sheria ya dhambi inaleta mauti. Anatambua ya kwamba kuishi katika dhambi mwisho wake ni uharibifu.
Anajua ya kwamba nikiendelea kuenenda katika mambo na mwenendo huu usiofaa, mwisho wake ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Anasema ole wangu, ni nani atakaye niokoa? Mstari wa 25.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Nasi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Kristo aliyeamua, aliyekubali kuendea msalaba.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amejikuta akitumika mara mbili. Kwa roho yake anamtumikia Mungu, yale matamanio tu. Bwana asifiwe. Natamani kuomba lakini huombi. Unatamani kuishi maisha ya utakatifu lakini unaiba. Kwa hiyo ndani ya moyo unaitumikia sheria ya Mungu. Lakini Mungu anataka tuzae nini? Matunda. Endelea hiyo hiyo sura ya 8 hapo.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana kwa yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
Yes. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ndiyo neema ya kwamba mambo ambayo ulikuwa hauwezi kuyafanya kwa sababu ya udhaifu wa mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe kupitia kazi ya msalaba tunaipokea neema. Bwana asifiwe. Inayofanyaje? Inayoyafanya yale yasiyowezekana yawezekane, kama ambavyo tumesoma kwenye huo mstari wa 3 Rumi sura ya 8 kwamba maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Alihukumu dhambi yetu kwenye mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Alipitia yale mateso, ilikuwa ni hukumu ya dhambi tulizozitenda, dhambi zilizokuwa zimetendwa, dhambi zitakazotendwa. Haleluya. Juu ya mwili wake. Ili nini kifanyike? Anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe, ili sheria ya Mungu itimizwe ndani yetu, kwamba kupitia ile kazi ya msalaba tumepokea neema. Neema inatuwezesha. Bwana asifiwe. Inatusaidia, inatutia nguvu. Yale ambayo tulikuwa tunatamani kuyafanya na hatuwezi kwa sababu ya udhaifu, kupitia neema tunapokea uwezesho na mapenzi ya Mungu yanatimizwa ndani yetu. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Nazungumzia jinsi neema inavyotenda kazi. Tulisema ni uweza wa Mungu unaoyafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Na tumemzungumzia Paulo kwenye kitabu cha Warumi. Anapambana kutenda mema, lakini anagundua hawezi kwa sababu ya udhaifu alio nao. Lakini kwa sababu Kristo aliuendea msalaba. Kwa nini aliuendea msalaba? Ili tupokee uwezesho wa kuyatimiza yale ambayo tulikuwa hatuwezi kuyatimiza. Neema inatusaidia kwamba yale ambayo yalikuwa hayawezekani kupitia neema. Hii neema inatupa Yake hayawezi kubadilika. Amesema usiibe, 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 ndio maagizo yake. Bwana sifiwe. Kwa sababu tumekuwa unaiba, unaiba sana, hawezi kubadilisha hiyo kanuni. Anachokifanya, Bwana sifiwe, anaachilia uwezo wa kimungu ndani yako wa kukusaidia na kukuwezesha usiibe. Anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Kazi ya neema inatusaidia ili maagizo ya Mungu yaweze kutimizwa, kwa sababu Mungu anatafuta utakatifu kwetu. Bwana sifiwe. Na neema inapoachiliwa inatendaje kazi? Tunapokea uwezo. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani, kupitia uweza wa kimungu ndani yetu tunaweza kuyatenda na kuyatimiza. Bwana sifiwe. Kwa sababu tunajua uzima wa Mungu upo kwenye kuzifuata kanuni na sheria na neno la Mungu. Uzima upo kwenye kutembea katika njia za Mungu. Na unapotembea katika njia za Mungu unakuwa mtakatifu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo neema inatusaidia, inatuwezesha kutembea katika maagizo ya Mungu. Yale ambayo ilikuwa haiwezekani tuyatimize, neema inapoachiliwa tunaweza kuyatimiza. Na haya mambo yanafanyikaje? Bwana sifiwe. Kupitia neema tunampokea Roho Mtakatifu anayetenda kazi akiwa ndani, kuyafanya yale ambayo tusingeyaweza kwa nguvu zetu. Yeye anatusaidia na kutuwezesha ili tuweze kuyatenda. Haleluya. Mesema kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na mstari wa 26. Neema inatusaidia, inatenda kazi kutuwezesha yale tusiyoyaweza tuweze kuyakamilisha. Naweza kunisomea hiyo Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, nami nitamuomba Baba.
Anasema Kristo ya kwamba nitakapofufuka nitamuomba Baba,
Naye atawapa msaidizi mwingine.
Naye atawapa nani?
Msaidizi mwingine, Ili akae nanyi hata milele.
Kwa nini msaidizi? Ili akae nanyi hata milele. Anasema nitakapofufuka nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Naye atawapa msaidizi mwingine.
Kwa nini? Bwana sifiwe. Kwa nini anatupa msaidizi? Mtu anayehitaji msaada ni kwa sababu yeye hawezi. Na kazi ya neema ni kupokea uwezesho wa kimungu kuyafanya yale ambayo tusingeweza kuyafanya. Anasema nikienda nitamuomba Baba, naye atawapa nani? Msaidizi. Msaidizi ni kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi bila kusaidiwa. Na neema tumesema ni nini? Ni uweza wa kimungu unaoachiliwa kutusaidia kuyafanya yale tusiyoyaweza. Na huyu Roho Mtakatifu anayetusaidia ndiye aliyeibeba hii neema. Ndani yake ndimo kulimo na uwezo wa kimungu. Tunapompokea Roho Mtakatifu na kukubali kutenda kazi kwenye maisha yetu, kupitia yeye tunaupokea huu uweza. Watu watasema fulani naye ameokoka. Bwana sifiwe. Mbona tulimjua? Mbona tunajua historia yake?
Yeye si ndio amefanya 1 2 3, leo ameokoka. Ngoja tuangalie kama kweli anamaanisha. Bwana asifiwe. Nini kimefanyika kwa huyu mtu? Amepokea uwezo wa kimungu kupitia Roho Mtakatifu, na anayemwezesha kutenda na kuenenda ni Roho akiwa ndani yake. Neema tunaipokea kupitia Roho Mtakatifu, na anapoingia ndani yetu Roho Mtakatifu anaisababisha Torati na neno la Mungu liweze kutimizwa. Si amesema kwenye Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 25. Tunaangalia jinsi neema inavyotenda kazi kwenye maisha yetu.
Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Anasema nitawatakasa.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote.
Nanyi mtakuwa safi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapookoka kama ambavyo tumeomba maombi haya leo, tunatakaswa dhambi zetu, tunakuwa safi, tunaupokea utakatifu. Anasema nami nitawatakasa.
Nami nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Anatutakasa na uchafu wote na vinyago vyote.
na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo
Anasema kisha baada ya kuwatakasa ninawapa nini?
mpya.
Moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Matengenezo anayoyazungumza ya kwamba nitaondoa moyo wa kijiwe
Nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Angalia, baada ya kututakasa tumeupokea utakatifu. Bwana asifiwe. Tumeondolewa ibada zote za sanamu na mambo yasiyofaa ndani yetu. Ametupa moyo wa nyama, moyo unaoweza kumsikiliza akisema. Anasema baada ya kufanya hayo nitafanyaje?
Nitatia roho yangu ndani yenu
Nitatia roho yangu ndani yenu
na kuwaendesha katika sheria zangu.
na kuwaendesha. Haleluya.
Amen.
Anatia roho yake ndani, na kupitia huyu Roho Mtakatifu anayeachiliwa ndani, Roho Mtakatifu ndiye atakayefanyaje?
Atakaye
Atakayetuendesha.
katika
Roho Mtakatifu ndiye atakayetufanya tuweze kuzitii sheria za Mungu. Neema ya Mungu inatendaje? Ni pale ambapo Roho Mtakatifu ameachiliwa ndani, na kupitia Roho Mtakatifu yeye ndiye anaanza kutuongoza kuzitimiza sheria za Mungu.
anasema nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda,
Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, Nanyi mtakuwa watu. Bwana asifiwe. Neema inatendaje kazi? Roho Mtakatifu ndiye aliyeubeba huu uweza wa kimungu. Ulikuwa hauwezi kutoa fungu la kumi. Roho Mtakatifu aliye ndani yako, ukipokea pesa atakwambia ya kwamba 1 ya 10 sio ya kwako, ni yeye ndiye anatenda ndani yako. Bwana asifiwe. Ukitaka kupotoka, Roho Mtakatifu anakuambia hii njia haifai. Ni nini? Anakupa uwezo, anakuwezesha yeye mwenyewe akitenda ndani yako kulitimiliza kusudi la Mungu. Yeye mwenyewe anakuendesha kwenye sheria za Mungu, na hii ndiyo neema. Yale ambayo usingeweza kuyafanya, lakini kwa sababu kuna neema iliyo ndani ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Bwana asifiwe.
Unaishi maisha ya utakatifu. Unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unaishi maisha ya kulitii neno la Mungu. Sio wewe, bali ni ile neema inayotenda kazi kupitia Roho ndani yako. Yeye ndiye anakuwezesha. Hii nguvu ya uwezesho tunaipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yalikuwa ni matokeo ya kazi ya msalaba. Na ndio maana Kristo anazungumza kwenye Yohana 7 mstari wa 38 na 39, anamwambia aliye na kiu na aje kwangu anywe. Bwana asifiwe. Aliye na kiu aje kwangu, nami nitampa maji, nitasababisha chemichemi ndani yake inayoachilia uzima. Na akiwa anazungumza mstari wa 39 anasema alikuwa akizungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa hajaja kwa sababu Kristo alikuwa hajatukuzwa bado. Ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu tunapokea chemichemi. Chemichemi ni maji yasiyokauka. Bwana asifiwe. Au huku chemichemi za huku zinakauka. Kwa nini inaitwa chemichemi? Ni kwa sababu haikauki. Mtu mwenye hii chemichemi hakaukiwi. Mtu mwenye hii chemichemi hawezi kuwa na wokovu wa leo amesimama, kesho ameanguka, maana chemichemi haikauki. Roho Mtakatifu yuko ndani akiachilia neema kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu yuko ndani anaachilia uweza. Kila ukitaka kuchukua hatua ambayo kwa akili zako hauiwezi, Roho Mtakatifu anaachilia uweza wa kimungu na unapiga hiyo hatua. Nasemaje Waebrania nikiwa naelekea mwisho? Neema inatendaje kazi kwenye maisha yetu? Waebrania 13. Waebrania 13 ule mstari wa mwisho kabisa. Waebrania 13 mstari wa 20.
Waebrania 13 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema Mungu wa amani aliyemfufua Kristo, Bwana asifiwe, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema.
wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi,
Mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu.
naye akifanya ndani yenu lipendezayo.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba yeye ndiye anayefanya ndani yetu, sawa na hiyo Ezekiel. Yeye ndiye anayetenda ndani yetu lile limpendezalo.
Amen.
Kwa hivyo ukifanya jambo linalompendeza Mungu, sio nguvu zako tena, bali ni neema ya Mungu inayokuwezesha. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anafanya kila lililo jema ili uweze kutimilika na kukamilika katika kila tendo. Haleluya. Ninapoelekea mwisho, neema ya Mungu imekusudiwa kuimarisha utu wetu wa ndani, maana ndiko sheria ya Mungu iliko. Bwana asifiwe. Maana huyu mtu wa ndani ndiye anayepokea uzima wa milele. Uwezesho tunaozungumza ambao tunaupokea kupitia neema iliyopatikana kwa kazi ya msalaba unaachiliwa ndani ya roho zetu, kwa sababu ni kupitia roho zetu tunaweza kumtii Mungu au kumwasi. Bwana asifiwe. Huo uweza wa kimungu unaachiliwa ndani. Msisitizo wa Mungu tangu anguko la mwanadamu ni kuurithi uzima wa milele.
Konsani ya Mungu kwetu ni juu ya umilele tunaoutarajia. Nguvu yake kubwa iko kwenye maisha yetu na hatima yetu tunayoingoja. Na hii neema, na ndio maana haionekani, Bwana asifiwe, inatenda kazi ndani ya roho zetu. Roho zetu zipokee uzima, chemichemi iachiliwe. Kila ukitaka tu mguu wako kwenda kushoto, iko chemichemi inakuangazia. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye sheria za Mungu. Na haya ndiyo maisha matakatifu, ya kwamba sio kwa nguvu zetu. Bwana asifiwe. Iko neema tunayoitegemea, uko msaada tunaotegemea, yuko Roho Mtakatifu aliyeibeba hii neema, na anapokuwa ndani yetu, kila tunapohitaji anaachilia huo msaada. Natamani tu mchana huu wa leo tukamwombe Mungu atupe hiyo neema. Sijui ni wapi ambapo imekuwa shida sana kusimama. Ni nini ambacho kila wakati kinakuangusha? Ni jambo gani unalotamani kulifanya na kila ukitaka kulifanya kuna lingine pembeni ndio inakuwa rahisi kulifanya? Katika safari hii ya kumpendeza Mungu kwa kila jambo, ambapo adui amekudhihaki sana, ukipona leo baada ya wiki mbili umerudi tena. Ni wapi ambapo umekuwa ukianguka sana na hata adui anatumia kama fimbo ya kukufanya mateka wake licha ya kwamba umeokoka? Iko neema, yuko Roho Mtakatifu anayetenda kazi ili sheria na torati ya Mungu iweze kutimizwa ndani yetu. Naomba usimame mtumishi wa Mungu, nikukaribishe kwa ajili ya kutuongoza kwenye maombi haya.
Haleluya. Tulivyoanza siku ya leo kwa kuomba, tukijua siku kama ya leo Kristo aliangikwa mtini. Siku kama ya leo ni siku aliyoitoa roho yake kwa ajili yetu. Siku kama ya leo neema iliachiliwa kwetu ya kutuwezesha kuyafanya yale yasiyowezekana. Na ndio maana siku kama ya leo lile pazia la hekalu lilipasuka. Lilipasuka kutoka juu hata chini, na tukapata neema ya kupaingia patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo tulikuwa hatuwezi. Kama tunaipokea hii neema, kama neema imeachiliwa, tumeambiwa ni wapi ambapo bado tunaona kuna kikwazo. Tunapoadhimisha leo kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, hebu tutazame, ipo neema ya kutuwezesha, maana yote pale msalabani yalikwisha. Tulipokea neema ya kutuwezesha. Chochote ambacho bado kinatushikilia na kuturudisha nyuma, chochote ambacho bado kinafanya maisha yetu kuwa ya majuto, nyakati zote ambazo tunajikuta tumepambana kwa nguvu zetu na hatuwezi, na sasa imefikia hatua mpaka wokovu wetu unadhihakiwa kwa sababu ya mwenendo na njia ambazo hatuwezi kwa nguvu zetu. Tunatangaza leo ipo neema ya kuweza kutoka mahali tulipokuwa. Haleluya. Tunakwenda kuiomba hii neema. Ninajua kila mmoja ukienda mahali pa sirini, unajua ni nini kinachokuzinga kwa wepesi. Unajua, maana hakuna mtu anayeweza kujidanganya mwenyewe. Unajua tu ni eneo gani ambalo hata ukitubu leo ukitoka unajikuta uko pale pale. Ukijitahidi sana ni wiki moja, ukijitahidi sana ni mwezi mmoja, ukijitahidi sana tena unajikuta saa nyingine umeanguka bila kujua. Mchana ya leo ipo neema itakayokuwezesha. Yupo Roho Mtakatifu aliyeibeba hii neema. Neema imeachwa kwake. Yupo kukusaidia hata kabla haujaliendea hilo anguko. Yupo tayari kukushika mguu, yupo tayari kukubeba mahali ambapo huwezi, ili Usifikie mahali pa kuidhihaki neema ambayo Kristo aliiacha. Ninazungumza haya nikiwa natoa nafasi tu kwa moyo wako kuangalia eneo ambalo kila mmoja anahitaji msaada, kila mmoja anahitaji neema. Haleluya. Kwa Mungu chochote ambacho hakijatubiwa, kila uovu, hata kama tunauona ni mdogo namna gani, hata iwe ni dhambi ya sirini ambaye hakuna mtu anayeijua ya kwamba unaitenda, inaweza ikakukosesha mbingu. Maana yeye huichunguza mioyo, yeye huichunguza moyo, yeye huangalia moyo. Yale yaliyositirika yeye anayaweka wazi, na akiyaweka wazi mbele yako, kama ambavyo anafanya hata sasa, kukuweka wazi ndani yako mwenyewe. Pengine hakuna anayekuona, lakini ndani yako unashuhudiwa ya kwamba hili eneo ninahitaji msaada, hili eneo ninahitaji msaada. Mchana ya leo ipo neema ya kututoa mahali hapa. Mchana ya leo ipo nguvu ya kukufanya usijute tena katika maisha. Pengine unachokiona hicho ndicho kimekuwa ni sababu ya kuyafunga maisha yako. Uchumi wako unafungwa na hicho hicho ambacho Roho Mtakatifu anakuonyesha. Afya yako imekwama kwa sababu ya jambo hilo hilo. Kwa sababu haya mambo ni ya ndani, ni ya rohoni, lakini matokeo yake tunayadhihirisha na yanadhihirika kwa namna ya nje. Ninatamani na utafuta moyo wa mtu ukaweze kuona sawa sawa, ukaweze kuona sawa sawa na kumwambia Mungu aachilie msaada. Hebu inua mikono yako juu. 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 Na kama Roho Mtakatifu anakuongoza kusogea mahali hapa, sogea tu tuombe. Sogea tu tuombe neema ya kuweza kukuvusha. Sogea tu mahali hapa kwa dakika chache. Sogea, sogea, sogea tu mahali hapa. Tuombe neema hii ya kutuwezesha. Maana Mungu anatutafuta, aliuendea msalaba kwa ajili yetu. Sogea tu, ni maombi machache ambayo unaweza ukashangaa kinachofanyika katika maombi haya machache. Bwana anafanya kwa namna ya ajabu. Kwa yale uliyokuwa huwezi kabisa, Mungu anakwenda kukuwezesha. Tunaiomba hii neema ya kutuwezesha. Tunaiomba neema ya kutuwezesha. Mwambie tu Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Ninakuja kwako.
Nakuja kwako
nikiwa na ujasiri mkubwa wa kukiendea kiti chako cha neema, cha kuendea kiti chako cha rehema, ili niweze kuipokea neema,
nikiwa na ujasiri mkubwa kiti cha neema,
Ili niweze kuipokea,
ili niweze kuipokea neema, ili niweze kuipokea neema.
ili niweze kuipokea neema, Ili niweze kuipokea.
Ninahitaji neema yako Bwana Yesu, maana mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako.
Ninahitaji neema, maana mimi ni mtoto, Mimi ni mtoto wako.
Nimechoka na hali hii ya kusimama na kuanguka, ya kutembea na kuanguka, ya wokovu wa kusimama na kuanguka.
Nimechoka na hali kusimama na kutembea na wokovu wa kusimama na mchana wa leo ninakuja mbele yako
Mchana wa leo ninakuja mbele yako nikiitafuta neema, nikiitafuta neema, nikiitafuta neema inayoweza kuniwezesha kutembea maisha ya wokovu, kutembea maisha ya wokovu yenye kuyatimiliza mapenzi yako.
nikitafuta niweza kutembea maisha kutembea maisha
Hebu omba, mwambie Bwana kwa kinywa chako. Omba, omba mwenyewe, omba, mwambie Bwana ninaiomba neema. Omba, omba mwenyewe, omba, omba. Alafu tunapokusaidia, tunapoomba kwa ajili yako, na wewe ukiwa unaomba, naomba watumishi wa Mungu tuombe neema kwa hawa watu.
Katika jina la Yesu.
Mungu aweza, achilia neema kwa ajili ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, achilia neema yako Bwana. Achilia neema yako Bwana.
Mungu wa majeshi, neema yako Ikawe juu yao katika jina la
Achilia watumishi
Achilia neema yako Bwana, achilia neema yako Bwana kwa watoto wako Yesu, achilia neema yako Yesu, neema yako Yesu juu ya watoto wako, achilia neema yako Yesu juu ya watoto wako Yesu, achilia neema yako Yesu juu ya watumishi wako, neema ya kuwawezesha, neema ya kuwawezesha, achilia neema juu yao Bwana, nguvu zako zikawafunika Mungu wetu.
Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na wala usiwaache e Bwana katika jambo lolote linaloweza kuwakosesha urithi wao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Iachilie neema yako e Bwana, achilia neema yako Mungu wa majeshi, kila lisilowezekana Mungu wa majeshi, kwa sheria Mungu wa neema, wewe Bwana wa neema, ninaiomba neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Neema inayoweza kuwasaidia, neema ya kuwawezesha Baba yangu, iachilie juu yao. Achilia neema kwa baba huyu Baba, achilia neema kwa baba huyu, achilia neema juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Achilia neema yako, achilia neema Mungu, neema yako Yesu, neema yako Yesu, neema yako Yesu ikafunike juu ya watumishi wako.
Wakatembee Bwana katika neema, maana umesema nao kwa habari ya neema, ili Mungu ukapate kuonekana, ukapate kuthibitika, ukapate kuwawezesha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Achilia neema yako, yako Yesu, ikawafunike nguvu zako Yesu, zikawatawale. Achilia neema yako Yesu juu ya watoto wako katika jina la Yesu.
Neema yako Bwana ikatembee katikati yao, uwezesho wako Mungu wa majeshi ukawe juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Yesu, asante Yesu,
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Na Roho Mtakatifu anatupa kwa sababu tunayo ratiba mchana. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba wapo watu ambao wanapambana na afya zao, lakini tatizo likiwa ni roho zao wenyewe.
Lebo shika.
Ndani ya mioyo yao kunao ugonjwa unaoachilia madhara katika miili yao, na tutakwenda kuomba katika ratiba yetu ya mchana kwa wote wenye changamoto ya afya. Yeyote ambaye anasumbuliwa na chochote, mchana Bwana anakwenda kumgusa, mchana Bwana anakwenda kuondoa vifungo hivyo. Hii neema iliyoachiliwa, neema ya kutuwezesha, neema ya kutusaidia, inakwenda kututoa katika vifungo. Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.